Kupata hati ya kusafiri humo nchini ni mtihani mkubwa kwa Wakenya.
Niliapply passport in November, nikaenda biometrics December, on December 28th. So since then hakuna any communication. Kuna hii portal sijui inasema ya posta ya tracking. Hiyo tracking number ukiweka inasema no number, it does not recognize the number.
Mamia waliokuwa wakitafuta pasipoti wamepitia mahangaiko na wengine wamepoteza pesa na hata fursa za kusafiri kutokana na ufisadi.
Unasikia mtu anakuambia ukiwa na shilingi inaweza toka, mi lakini siwezi ongana.
Part of our problem in the processing of passport is a corruption problem.
Imeripotiwa bila ya kuwapa ongo watu fulani katika idara ya uhamiaji iliyoko katika jumba la Nyayo, ni vigumu kupata hati ya kusafiria.
Kutoka Matiang'i atoke hapo, hiyo place imekuwa yani hakuna kitu inaendelea, ni kama cash cow.
Perhaps some of the challenges we are having around terrorism could be perpetuated through some of these practices.
Hata hivyo, kuna baadhi walitoa rushwa iliyotakiwa na hawajapata pasipoti.
The passport must take 7 days. And in another year, I have contracted with the State Department to move it from 7 days to 3 days. And in emergency cases, 24 hours.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema anaelewa vyema masaibu ambayo Wakenya wamekuwa wakipitia katika afisi hizo za uhamiaji.
I'll spend a bit more time physically to provide the leadership that we require and clean up that Nyayo House place. Many Kenyans have suffered from that place. If need be, we'll seal off the place and declare it a scene of crime.
Kama passport haitoki, hata ukisema ni security zone, if the process is not smoothed out, so what is the point?
Licha ya waziri huyo kutoa ahadi za kubadilisha mpango wa kutoa huduma katika afisi hizo za uhamiaji, Wakenya bado wanahangaishwa huku na kule. Franklin Wala, K24, saa 1.